Kuna mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Kevin Sowax ambaye alikuwa ni mpenzi wake Hamisa Mobetto, ambapo kiukweli mahusiano yao yalifika mbali sana mpaka wakapelekana nyumbani, wakatambulishana kwa mamake Hamisa Mobetto na vitu kama hivyo, lakini kwa sasa hivi ndo hivyo wameshaachana. Sasa Kevin Sowax amekuwa ni mtu fulani hivi ambaye kiukweli kila kukicha ana lake jambo. Kila kukicha anakuwa na lake jambo. Na kipindi kile umepita kama mwezi mmoja, Kevin Sowax bwana aliweza kuposti picha fulani hivi ya mwanamke ambaye alikuwa amekaa mbali kidogo, yani kama kwa maeneo kama ya beach fulani hivi. So yule mwanamke yuko kwa mbali kidogo, alafu Kevin Sowax akasema kwamba I want to marry you. Watu wakasema hii jamani, Kevin Sowax ameingia katika mahusiano mapya na ndo hivyo anasema I want to marry you, maanake mtu ambaye yupo naye katika mahusiano kwa muda huo. Watu wakasema kwamba huyu Kevin Sowax bwana ni kama vile labda anamtishia Hamisa Mobetto kwamba bwana yeye ni bandika bandua, unajua zile. So jamaa ameenda hivyo. Kwa sasa hivi tena Kevin Sowax ameweza kuposti hapa ni picha ya mwanamke ambayo kaficha sura yake, lakini amemposti manake, alafu tu nakuja na kusema kwamba by the way hapa ameandika tu kwamba Hadija Sowax pale kwenye sura ya huyo mwanamke. Unaona bwana, kwenye sura ya huyu mwanamke. So ukimwangalia huyu mwanamke shape lake, muonekano wake anavyoonekana ni kama tu Hamisa Mobetto ambavyo alivyo, lakini huyu anavyoonekana labda ni surgery hizi, tumbo tumbo hilo na nini, sio nyama nyama hakuna kabisa. Kwa hiyo mwamba, hii ndo chombo ambayo sasa hivi yuko nayo, inaitwa Hadija, inaitwa Hadija. Hapa Hamisa Mobetto lazima cha moto atakiona. Na hapa huyu akaja akasema, nikikumbuka ule msemo wa Hamisa Mobetto eti kuna wanaume wenu alafu kuna mwanaume wangu mimi, kiko wapi leo? Yakaja akasema kwamba huyo fundi redio sijui Hamisa Mobetto alimtoa wapi. Kuna picha niliona kavaa sebago, nikajua tu mjanja mjanja huyo. Yakaja akasema kwamba ukajua mjanja mjanja, si wewe ndo kutwa ulikuwa kwenye peji ya Lokole ukikomenti haumtaki, ukikomenti hamtaki Hamisa Mobetto awe na furaha. Leo hii unasema alikuwa mjanja mjanja. Yakaja akasema sasa watu wenye furaha hawaachani jamani. Yakaja akasema kama walikuwa na furaha iweje leo useme alikuwa mjanja mjanja. Yakaja akasema kwamba kwa hivyo sebago ni vitu vya wajanja wajanja. Yakaja akasema pia kwamba huwa comment unazidownload wapi? Maana zako hazina comeback. Yakaja akasema kwamba alisema watu wanamuonea donge Hamisa wake. Anasema kwamba kiko wapi DJ Nyampua kapiga kasepa kama wengine tu walivyopiga wakasepa. Wanasahau wanaume ni wale wale, haijalishi ni Mtanzania au mtu wa nje. Yakaja akasema pia kwamba unapenda kutupa dhambi wenzako wewe. Huyu akaja akasema pia kwamba do Zari Nation by the way, akacheka kweli kweli. Hawa ni timu Zari hawa. Kwa sababu kwamba Hamisa huwa anataka kumkomoa Diamond, ndo maana yake mapenzi yake hayamalizi mwaka. Kwa sababu kwamba kwani ex wake ni Diamond tu. Yakaja akasema kwamba fact kabisa, yani mtu anaingia kwenye mahusiano kumkomoa mtu alafu unataka adumu. Yakaja akasema kwamba ndo shida yake kukomoa maadui zake. Kwa sababu kwamba alafu sasa Diamond mwenyewe huwa hana time naye kabisa, mashabiki zake tu ndo huwa wanadhani Chibu anatetereka. Kwa sababu kwamba we naye ka dem vile, wewe una uhakika gani kama alikuwa anamkomoa Diamond? Yakaja akasema kwamba kwa hiyo asipendane na mwana mwingine kisa Diamond Platnumz. Unataka abaki hivyo hivyo ili iweje? Kwani yeye sio mwanamke, hatongozwi? Kwa sababu kwamba jamani, sio kumkomoa, atakuwa na gundo. Wanaume wanapata wa maana lakini wanamwacha isee. Yakaja akasema pia kwamba Cha msingi ajifunze kuoga tu ndani na nje. Yakaja akasema kwamba bado anasemaje kwamba bado Hamisa Mobetto hajamuvu mpaka leo. Anasema kwamba yani kuna watu wanapenda sana kuropoka. Hapo kajisemea moyo wake, anajikuta anamjua sana Hamisa Mobetto wa watu, kwani katika maisha yake yote katembea na Diamond tu, nimelia sana. Yakaja akasema mkome kumtaja Diamond kwenye mambo yenu. Kuna siku Diamond Platnumz aliwahi kusema anadeti naye. Yakaja akasema pia kwamba mmepigwa na kichwa, haya tafuteni bwana mwingine mpaka mkutane na UTI. Yakaja akasema tatizo akipata bwana yeye na Mange Kimambi midomo yao wanachongoa sana kuelekea kwa Diamond Platnumz kwamba wanamkomesha, utasikia ile familia itanyoka, kwani hawawezi kudanga huko bila kumtaja Diamond. Yakaja akasema kwamba sio shida zake huyu, anasema ndo maana kamuacha na kuendelea na life lake. Yakaja akasema mmezoea kupigwa miti tu. Yakaja akasema kwamba mastaa wangapi wamedeti na wanaume zaidi ya 20 hapa Bongo. Mmemwona Hamisa Mobetto tu, mnaleta utimu wa kijinga nyie. Anasema nyie wenyewe majumbani kwenu mahusiano yenu yale yale tu. Yakaja akasema utimu lazima, ndio maana hata wewe una kuaga na mdomo kwenye matukio ya mastaa wengine. Kwa hivyo akisema kwamba akisemwa umpendaye so tulia. Yakaja akasema amekuwa hayo tena. Kwa sababu kwamba tulia mwenyewe utimpeleka kwa Simba na Yanga. Mahusiano hayana star wala nani. Mbona ndugu marafiki kibao ndo yanawatokea haya haya. Cha ajabu ni nini kwa Hamisa? Kwa sababu kwamba aliyeanza kuleta utimu ni wewe, maana na kuonaga sana kwa watu kibao ukiwacheka. Maneno yanakutoka sasa, sijui ndo unakuwa huwapendi. Anasema leo kaguswa umpendaye ndo unajua kama kuachika ni kawaida. Tulia dawe kuingie, mjinga wewe.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.